Kadi ya ufukuzi.
We asubuhi na mapema mtani napita pita, we na mapema mtani napita pita, mara nasikia sauti kwa mbali inanita, Mr. Konki kwa nyuma nikageuka, oh my God, mama Shula ananita, we mpaka kwake jamani nikajivuta, japo sijui anataka niambie nini. Mara akasema ndani kwake kuna mgeni, nikamuuliza huyo mgeni ni nani, akaniambia niingie mpaka ndani kama nataka kujua huyo mgeni ni nani. Okay, kibarazani ukumbini kama utani, tukafika hadi chumbani na nguo aliyovaa nayo akaitupa chini, akanifata mimi akanitupa kitandani. Kama ungekuwa wewe unadhani ungefanya nini? Kama ungekuwa wewe unadhani ungefanya nini? Baria wewe pia ungefanya. Hujamani, masela na hatari mashua, we kitandani muda wote anacheza chura, wanakuwa na hatari mashua, we kitandani muda wote anacheza chura. Nani?
Kwa kweli mama Ashura na hatari, kitandani mda wote bingili chale.
Nani? Nani?
Kwa kweli mama Ashura na hatari, kitandani mda wote bingili chale.
Nani? Hujamani, mashua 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 mashua. Hujamani, ingia kati, nataka ucheze chura, nataka ucheze chura. Bwana, mimi naitwa PK MR Konki, ni msanii wa kizazi kipya katika mziki wa singeli. Bwana, mimi jina langu naitwa Peter. Yeah, hasa katika community, yani jinsi tunavyoishi mtaani, yani ikawa Peter, hasa Peter ngawa anaitwa Peter Toshi, Peter nane, Peter nane, lakini likaja kubamba sana Peter Kapita. Yeah, Peter Kapita, Peter Kapita, sasa katika usanii unakuta sasa jina langu sasa ndio mimi msanii naitwa Peter Kapita, si unajua? Haya, sasa mimi Peter Kapita natoa nyimbo, nianze kuliandika lile Peter Kapita na bado jina la nyimbo tena, yani hapo kuna mtiririko mrefu sana. Nikaona mbona naweza nikarahisisha tu kitu kikawa very easy. Katika Peter ngachukua P, katika Kapita na ngachukua K. P K, Peter Kapita. Mama Shula, hii ni kwa niaba ya mtu wangu tu mmoja, rafiki yangu wa karibu, alikuwa na kipengele chake kimemtokea kuhusu mama fulani hivi. Ni mama fulani ambaye amekwenda eji, lakini huyo mama alikuwa kumpenda kijana. Yaani mama kampenda kijana na yani mama anataka mlee kijana, kijana hataki. Yaani ipo na mfumo huo, ndo Mama Ashura ndio mfumo wake upo hivyo. Unajua msanii kama msanii kwanza, yaani collaboration ni kitu ambacho kipo katika improvement ya msanii. Yaani kitu ambacho kinaweza kukuletea maendeleo au kinaweza kurudisha nyuma vile vile, vote vipo. Lakini kwa collab ya Kibanda Umiza inafanya vizuri tu kwa mtaani, kwa wapi, yani nyimbo ambayo nimeshapokea majibu yake, unajua? Kwa sababu nyimbo bwana majibu mimi naona yapo YouTube. Kwa sababu kama ukuta watu maelfu wameacha kazi zao, si unajua wameja kufuatilia video YouTube, hilo nao ni jibu moja kubwa sana katika Kibanda Umiza nilopata. Na hata nyimbo yangu hii Mama Ashura nayo mwitiko naona kwenye masherehe, live event, wapi, hata kama mimi sipo, lakini ikipigwa nyimbo tu watu wenyewe wanalizika. Yeah. Cha kwanza kabisa niwaambie tu mashabiki wangu kwamba Mama Ashura project yake ya video ipo. Na ipo karibuni tunaachia video ya Mama Ashura. Yaani ni hivyo tu. Yeah. Bwana mzee wa Bwax na Sholo Mwamba hapo mimi lazima nimchague Mwamba. Kapteni. Kwa sababu Kapteni ni mtu ambaye anapambania mziki. Anajipambania yeye na anapambania mziki. Anajua kabisa kama mziki ukishakuja kuwa mkubwa, hata yeye naye atanufaika na mziki huo huo, si unajua? Tofauti na wasanii wengine, ujue kama Mwamba mimi ni mtu ambaye wanatambua, tunakutana, tunashauriana stories, unajua kama akiwa kama brother, kwa sababu vingi kashaviona kabla yangu katika mziki. Yaani nilishamkuta katika mziki miaka kadhaa iliyopita nyuma huko, kashafanya mambo makubwa tu. Na hata mimi kwa hiyo nikifuata ushauri wake na baadhi ya mambo naona kabisa hapa hapa, ili hapa, ili hapa natoboa, ili hapa mzee hebu tufanye hivi, sio hivi, yani Mwamba kwa upande wangu. Bwana mimi nitamchagua Kidene. Nitamchagua Kidene kwa sababu Kidene ni mtu ambaye kwanza kabisa ni kwa mimi hapa muda wangu ambao nimeanza kusika, ni mtu nimeanza kusika sawa na Kidene. Hiko cha kwanza. Cha pili, tunashauriana mambo mengi. Na tumefanya mambo mengi tu. Yaani ukiacha hiyo collab tulifanya, tushafanya mambo mengi yani nyuma yakapita. Yeah. Na hata wewe unaniambia mwingine mimi simjui. Labda Manjalino mimi namfahamu kwa sababu nilishawahi kuimba naye nyimbo miaka kama 4 hivi au 3 iliyopita sikosei. Nilishawahi kufanya naye kazi, najuana naye. Yeah.
Yaani mimi nibadilishe jina niitwe Kipiko bwana, mzee wangu hakiwezekani yani. Yaani mimi hapa mara 10 au mara 200 yani. Kama vipi mimi watu wakaniita hata Bernard Morrison kuliko kuna jina kama hilo. Ndo nani yani? Bwana Dogo Niga Simela kama nilivyokuambia ameniinspire niingie kwenye muziki, lakini vile vile nilikwambia kwamba sijawahi kuwa na story naye, ukaribu naye, hata contact hata nini, na sijui upatikanaji wake mpaka sasa hivi. Yaani ni hivyo kwamba nilikuwa najua connection za kumpata, kumfuatilia, ningekuwa mbona mpaka sasa hivi fresh tushafanya hata kitu. Mimi kwa bwana, mimi nikwambie tu bwana, ndugu yangu bwana. Yaani mimi kama mimi yani. Si unajua hao watu unaniambia wewe yani sijui kuhusu collab yani kufanya nao kazi, si unajua. Mimi nishai kumcheki mtu nikamwambia nataka nifanye naye kazi. Lakini si unajua mtu akamwambia wewe jina lako unaitwa nani? Ah, namuhifadhi jina lake, sitaki kumtaja. Namuhifadhi, akamwambia mimi naitwa nani? Mimi nikamtaja jina langu la kiusanii, si unajua? Akamwambia PK gani? Nikamwambia ni PK wapo wangapi unawajua wewe? Akamwambia bwana mimi bwana sikia nikwambie mimi PK simjui msanii huyo, sijui nini. Nikamkatia laini. Alafu tukikutana live anakuwa mtu fulani kama hivi anajiogopa, anajishtukia, lazima nianze salamu. Lakini mimi ajui kama nishapotezea. Mimi najua kwamba katika muziki hivyo vitu vya kawaida sana kwangu mimi. Yupo msanii mwingine naye, si unajua kuna bro wangu aliomba connection naye, si unajua kwamba mimi nipige naye kazi, akapigiwa simu, si unajua. Ah, mimi nawahifadhi, sitaki kuwataja, mimi nawahifadhi. Nitawataja sema muda wao bado hujafika. Nitawataja. Cha kwanza mimi kama mimi kwanza nasimama kama msanii. Alafu cha pili nasimama kama mimi ndo meneja. Cha tatu nasimama mimi kama promoter, najipromote. Cha nne nasimama kama mimi ndo baba, mimi ndo mama. Kwa hiyo na vitu vangu, yani vitu vangu vingi na vinavyozunguka mimi, yani mfuatiliaji ni mimi mwenyewe, si unajua? Yeah, tofauti na wasanii wengine, labda mtu labda ana mtu wake, labda mdhamini nini, tofauti na mimi. Yeah. Yeah, bwana ndo kama hivyo watu wangu wa karibu, kwamba kwa sasa hivi nimefanya maboresho kidogo katika upande wangu mimi, kwa sababu mimi ni msanii ambaye sina management, sina mdhamini, sina sponsor, nini nini. Mimi ni kama mimi nafanya kazi zangu, najifuatilia mwenyewe na vitu vangu vingi nafanya mimi mwenyewe kama mwenyewe. Lakini sasa hivi kuna vipande ni update sasa hivi vishakaa sawa. Ningependa kama mtaka kujua matukio yangu, videos, audios, vitu vyangu vingi sana sana vinapatikana sana YouTube katika channel yangu inaandikwa PK MR KONK. So channel nyingine ni PK MR KONK. Instagram napatikana kwa account yangu PK_Mr_Konki. Vile vile nipo Facebook PK MR KONK. Hivyo tu, yani matukio yangu yote muhimu utayapata huko, kwa sababu nina matukio mengi. Siwezi kuati kila mtu nikamwambia oh jamani nafanya matukio tarehe fulani, lakini mtandaoni matukio yangu ambayo hata yalipita, yajayo na yaliyokuwepo yote utayapata kwa muda unaotakiwa.